Fanya jamii inatutegemea kwamba michezo ina makocha, ina viongozi kutoka serikalini, lakini ina vyama vya michezo. Sasa inahitaji kuona matunda, jamii inahitaji kuona matunda kutoka kwetu. Tusikae kwa kubahatisha, tuwe na mipango thabiti na tuifanyie kazi. Kwa kuzingatia hayo, akina dada na wenyewe mmejitokeza, lakini sasa msio mnalalamika wakati mwingine mnataka haki sawa, lakini inakuwaje kati ya watu 35 mnakuja watatu? Na sasa hivi kuna akina dada wanacheza mpira wa kulipwa, si kweli? Sasa kama wanacheza akina dada wanacheza mpira wa kulipwa the same kwa kina baba, kwa nini tunakuwa wachache? Nadhani kuna kazi ya kufanya kwa wale viongozi, mwenyekiti, kuna cha kufanya ili kuwahamasisha akina dada washiriki vizuri mafunzo haya ya grassroots, ili waende hatua na hatua na hatua, tuweze kukisaidia kizazi chetu kupata ajira.
Kwanza sisi kama chama tunaenda kufanya nini? Kuhakikisha nyie mnaenda kufanya kazi kwenye maeneo yenu kwa usaidizi wote mtakaohitaji kutoka chama chetu. Sawa? Kwa kuanza tulikubaliana, na narudia kusema tulikubaliana kwamba kutoruhusu timu yoyote kuongozwa na mwalimu ambaye hana qualification. Hilo nilisema juzi, narudia kulisema tena. Lakini cha pili, kuhakikisha tunawapeni ushirikiano kwa kuandaa kozi nyingine baada ya stage hapa. Sawa? Kwa hiyo nadhani katika hilo, katika utekelezaji wake tushirikiane katika hilo.
Tanzania kama coach educators. Hiyo ndio rank yao. Coach educator huyu anakuwa na elimu ya kusimamia, kuongoza, kutoa fursa ya kucheza mpira wa miguu kwa watoto wa kike na wa kiume, lakini wakati huo huo kuibua vipaji na kuangalia namna gani ya kuviendeleza. Kwa hiyo Kahama unao 35, lakini ukiondoa wale jirani kutoka Geita na Tabora, hao hata tukiwaalika kwenye ubwabwa huko watakuja huku huku, sababu huku ndiko walikopatia mambo. Kwa hiyo chama cha mpira wa miguu wilaya, soka la wanawake hajazungumza, lakini message uliyotoa itabidi afanye kazi ya ziada kupata washiriki kwa wakati ujao. Kwa hiyo naomba utambue hilo kwamba waliopo mbele basi sasa watatambulika kama coach educators. Sasa hichi cheti kimeandikwa Kahama Region, yani mkoa wa Kahama. Msiogope. Inawezekana kuna dalili njema ukawa mkoa wa soka. Sawa. Kwa hiyo mwache hivyo hivyo, msibadilishe wala mseme kimekosewa. Sisi tuna mikoa yetu ya soka. Kwa mfano pale Dar es Salaam kuna mikoa mitano ya soka. Kwa hiyo inawezekana na nyinyi mko kwenye maandalizi hayo. Sawa sawa? Lakini mgeni rasmi ombi, kama tuna ukumbi kama huu mgeni rasmi kwa wakati ujao tunaweza tukafanyia hapa. Hao watu wakipata kidogo kiyoyozi cha nguvu wakiingia uwanjani wakimaliza mafunzo nadhani watakuwa vizuri zaidi.
Tutawasiliana, maandalizi yao yanafanyika mapema.
Haya. Basi baada ya kusema hayo sasa ni